Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nataka niongelee jambo moja ambalo tumedanganywa sana na wazungu. Kuna jambo ambalo linaendelea kwetu sisi wa Afrika ambalo tumedanganywa na maana potofu na tafsiri na fafanuzi potofu na makusudi mabaya kutoka kwa wazungu. Kuna jambo ambalo mimi linanikera sana kwetu sisi wa Afrika kuhusiana na kitu wanachokiita ulimwengu wa roho. Yaani Waafrika tumekuwa ni watu makatili na wenye roho mbaya sana kuliko kawaida, kwa sababu ya kile ambacho tumeingiziwa kwenye fahamu zetu kinachoitwa ulimwengu wa roho, hasa jamii ya wanaojiita walokole au waliookoka. Unajua kuna mambo mengine ambayo yalitakiwa yatatuliwe kwa namna ya kawaida kabisa, kwa namna ya kawaida, labda kuna mtu anaonewa. Mambo hayo yalitakiwa yatatuliwe kwa namna ya kawaida kabisa, lakini walokole kutokana na maana potofu waliokuwa nayo kwenye vichwa vyao, kutokana na tafsiri mbaya na makusudi mabaya ya wazungu waliokuwa wamekusudia Waafrika tuwe watu wa aina gani. Na ni kweli makusudio yao yamekuwa mabaya sana na yamefanikiwa sana. Na ni kweli makusudio ya wazungu walioyakusudia juu ya Mwafrika yamefanikiwa sana kutuingizia roho mbaya, roho ya kikatili, roho ya kishetani ambayo hatukuwa nayo hapo kabla. Yaani walileta dini kwa kusudi ovu kabisa. Walituletea dini kwa kusudi ovu. Lakini haina maana kwamba dini ni mbaya au Biblia ni mbaya au vitabu vya Mungu ni vibaya. Ila kibaya ni yale makusudio ya wazungu waliokuwa nayo, wakatuletea maana mbaya, maana potofu kuhusiana na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umekuja umefafanuliwa na kutafsiriwa kwa namna ambayo ni tofauti kabisa na Biblia ilichokuwa imemaanisha. Kwa nini naongea hivi? Naongea hivi nikiwa na uchungu kwa sababu Waafrika tumekuwa ni watu ambao tumesababisha vifo vya ndugu zetu wengi sana ambao hawakutakiwa kufa, lakini kwa sababu ya kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho, tunapigana vita katika ulimwengu wa roho na sio katika mwili. Ndicho kilichosababisha roho mbaya ya watu wanaojiita wanapigana vita katika ulimwengu wa roho, ndicho kilichosababisha roho mbaya kwa Waafrika wenye elimu na maana potofu kama hiyo. Mfano, unakuta kuna mtu anaumia, anaumizwa na mtu fulani. Tunaacha kawaida kabisa, yule mtu ilitakiwa asaidiwe kwa namna ya kawaida kabisa. Huyo mtu anayeumizwa ilitakiwa asaidiwe kwa namna ya kawaida kabisa, kutumia akili hizi za mwili, hizi akili za kimwili hizi, au ameshasaidiwa. Lakini maana iliyokuja, unamwona mtu kabisa yule, vitu anavyovihitaji ni kusaidiwa tu kwa namna ya kawaida tu, kwenda kumchukua pale, kumpeleka eneo ambalo ni salama, au kumsaidia unapoona mwingine anaonewa. Lakini walokole tumeachana na hayo. Ukimwona mwingine anaumia, ukimwona mwingine anaumia, haraka sana unaenda magotini kwa Mungu kwenda kumwombea. Yaani ni ushetani ambao wazungu wamefanikiwa kuupanda kwenye akili zetu. Tumesababisha vifo vya watu wengi wema. Tumesababisha vifo vya ndugu zetu waliokuwa na makusudi mema juu ya Waafrika wenzetu kwa ajili ya kitu kinachoitwa ulimwengu wa roho. Yaani ukionekana mtu ambaye unamsaidia mwenzako kwa namna ya kawaida, labda anaonewa, na kuanza kumwambia yule anayemuonea kwamba bwana, huyo unachomfanyia ni kibaya, sio kizuri, wewe ungetendewa hicho kitu usingefurahi. Unakuta kuna jamii inainuka inasema wewe unapigana vita vya kimwili, haupigani katika ulimwengu wa roho. Kwa nini unaongea hadharani? Kwa nini unapiga kelele? Kwa nini unapambana katika mwili? Ilitakiwa uingie magotini pa Mungu uanze kumwombea. Yaani ni jambo la kusikitisha sana, la kuumiza sana sana. Yaani unakuta waovu wenyewe wakikutwa na jambo ambalo ni baya, wanasaidiana kwa namna ya kawaida na unakuta wanalitatua kwa namna ya kawaida, lakini wametushinda akili sisi.
Kitu ambacho hata kwenye Biblia hakuna. Musa alikuta ndugu yake Mwisraeli anapigwa na Mfilisti. Alikuta ndugu yake Mwisraeli anaonewa na Mfilisti. Musa hakuchukua hatua na maamuzi ya kwenda kupiga magoti, kujifungia ndani na kuanza kumwombea yule Mfilisti ili Mungu aweze kumpiga yule Mfilisti anayemwonea ndugu yake Mwisraeli. Hapana. Lakini tunasoma kwenye Biblia Musa ilibidi aliingilia kati ule ugomvi na kuamua na kumpiga yule anayemwonea mwenzake. Na ndiye Musa tunayemsoma aliyekuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Biblia inasema alikuwa mpole. Mungu anasema katika watu wote naweza nikazungumza nao kwa ndoto, lakini sio Musa. Musa nitaongea naye ana kwa ana. Sasa mimi najiuliza hizo tafsiri ambazo walokole wa sasa hivi tumeletewa na wazungu za kwamba unapomwona mwenzako anaonewa au unapoona jambo baya fulani au unapoona jambo baya fulani linafanyika eneo fulani, inatakiwa ukae kimya na uingie magotini pa Mungu uanze kuliombea lile jambo. Hapana, hatukatai kuomba. Kuomba tutaomba, lakini unaomba ili iweje? Ili ufanyeje? Kuomba, tafsiri ya kuomba kabisa maana yake sio kwamba maombi ndiyo yakafanye. Maombi yana uwezo wa kufanya, lakini tafsiri kabisa ni kwamba unaomba ili Mungu akupe maarifa na mbinu za kwenda kulitatua lile jambo. Yaani akupe maarifa ya jinsi gani ufanye ili uweze kutatua lile jambo ambalo umeona kabisa kwa akili zako haliwezekani. Maanake unaenda kwenye maombi ili Mungu akupe njia na namna ya kuweza kulitatua. Lakini sasa hivi walokole tumeaminishwa kwamba ni maombi yanaweza yakajibu kila kitu na yakatatua kila kitu. Kitu ambacho wazungu wenyewe ambao wametuletea hiyo elimu hawakifanyi huko kwao. Huko kwao wanatatua mambo kwa namna ya kawaida kabisa, lakini wamekuja wametupandikiza Waafrika elimu mbaya ya kishetani ambayo imefanya tumebaki tunauana wenyewe, tunachukiana wenyewe, tunaumizana wenyewe. Wenyewe wamekaa kule, ukienda katika nchi zao ni watu ambao wala hawafanyi mambo kama tunayoyafanya. Waafrika, Mungu atusaidie tuamke. Yaani kuna watu wanaongea, kwa mfano Mbarikiwa Mwakipesile anavyoongea kuikemea serikali kuhusiana na jinsi ambavyo inawatriti watu wake, jinsi ambavyo inawaumiza watu wake. Mtu kama huyo ndio inainuka hiyo jamii inayojiita ya kilokole kuanza kusema, Mbarikiwa wewe unapambana na serikali, wewe unapigana vita vya kimwili, inatakiwa uokoke, acha vita vya mwilini hivyo, pigana vita vya rohoni, nenda kwenye maombi, waombee hao viongozi. Yaani viongozi wanafanya ubaya, wanafanya ukatili kwa kuumiza watu, lakini wewe unataka tuende tukawaombee, wakati yule mtu anatakiwa, yani njia rahisi kabisa ya kutatua tatizo ni kwenda kumwambia yule mtu kwamba bwana, hilo jambo unalolitenda kwa kumuonea yule, kumtendea yule ni baya, acha mara moja. Hicho ndo kitu walichokifanya baba zetu wa kwenye Biblia. Baba zetu wa kwenye Biblia mpaka wakauawa ni kwa sababu walikuwa wanaenda kuambia watu waovu, iwe ni serikali au ni mtu binafsi au mtu yoyote yule mwenye roho mbaya. Walikuwa wanaenda wazi wazi, ana kwa ana, kwenda kumwambia bwana, hicho kitendo ulichokifanya kitaleta madhara kwako na kwa watu wengine, acha mara moja. Usipoacha utaumia na utaadhibiwa na Mungu. Hivyo vitu ndivyo walivyokuwa wanatatua baba zetu wa kwenye Biblia. Walikuwa wanatatua kero katika jamii, kero za watu kwa njia hiyo ya kuambia wabaya, sio kuwaombea wabaya, sio kwenda magotini kwenda kupiga magoti eti kuwaombea wabaya. Hapana, mbona wenyewe wabaya hawafanyi hayo mabaya kwa kuomba au kwa kujifungia ndani, lakini wanafanya hadharani. Kwa nini sisi tujifungie? Tunaogopa nini wakati sisi ni nuru? Waafrika, Mungu atusaidie sana. Hiyo madhabahu iliyojenga ngome, hiyo madhabahu iliyojenga ngome katika fahamu zetu ianguke kabisa. Tuache kutatua, tuache kusovu mambo kwa njia hiyo ya kishetani ambayo wazungu walitupandikizia kwa makusudi mabaya ya kutufanya sisi Waafrika tuwe tunaonana sisi kwa sisi wabaya. Neema ya Kristo iwe nawe.